Raila Amolo Odinga, Oburu mwenyewe ni ofisi. Oburu hahitaji ofisi. Oburu mwenyewe penye yuko ni ofisi. Hata akija hapa hii ndio itakuwa ni ofisi. Hata akienda wapi ndio ofisi. Hahitaji Capitol Hill ama State House ama wapi. Penye baba alikuwa ndio Oburu yuko. Sasa wale wanahangaika mambo ya ofisi, shauri yenu. Kauni na hiyo ofisi yenu. Ya pili, Mr. Speaker, sisi Waluhya na Wajaluo na sisi ndio tumejaa hapa. Tusidanganyane. Tunatumiwa vibaya. Kila election time ikifika tunapewa maslogan za kutumia. Kuna wakati tulipewa TB Mtialala tukapiga, lakini Mkikuyu na Mkale wamekaa kwa boardroom wanapanga nani anakuwa president, nani anakuwa deputy president. Sisi tumewachwa tu. Pigeni Tialala, pigeni TB, sisi tukapiga. Na iliisha. 2022 tukapewa Azimio. Semeni sisi ni Azimio. Azimio. Tukasema hao wanajipanga kwa boardroom. Waliingia kwa power. Saa hizi tumepewa tena ingine. Semeni one term, sisi tutasema one term kuliko hata kila mtu. Semeni two term, tutasema kuliko kila mtu, Mr. Speaker. Lakini Kikuyu amenyamaza. Mkale amenyamaza. 2032 ikifika unasikia Ndindi ni president, Mkale fulani ni deputy president, tunaanza kusema kwani hii ni ya watu wawili tu. Mkikuyu Mkale, Mkikuyu Mkale, Mkikuyu Mkale. Sisi hatujipendi. Mluhya na Wajaluo hatujipendi. Ile siku Mluhya na Mjaluo watashikana hivi na tufocus mbele, tutakuwa president. Lakini hii ujinga tunaendelea nayo one term, two term, unapata mpaka mtu anatoka Siaya. Kuna kijana mwingine hapa, sasa kusema yeye ni kibogoyo, hana meno, anatoka Siaya. Unapata anasimama hapa, huyu kijana
Spika, hiyo ni matusi bwana. Hiyo ni matusi.
Ngoja Mr. Speaker, hiyo ni time yangu na inawestiwa. Mr. Speaker,
Mimi kama kibogoyo unanitusi.
Mr. Speaker, nimesema iko kijana hapa anatoka Siaya, ako 30 years old, lakini kumwangalia anakaa mzee. Yeye pia anasimama hapa kwa microphone anatusi Oburu, ati Oburu ni mzee. Oburu ako 82. Kuwa na heshima bwana. Na kuna mwingine hapa. Na kuna mwingine hapa akisimama ni mfupi. Kuna mwingine hapa akisimama, Mr. Speaker, ni mfupi hata haoni. Hawa watu wetu wenye wanachukua video. Utapata akipiga saa zingine hata zieleweki, Mr. Speaker. Anataka kutuambia sio na tambia sio nini. Waluhya na Wajaluo.
Wacha kutusi bwana.
Waluhya na Wajaluo. Mimi naomba tushikane tukue kitu kimoja. Huyu Ruto mkitaka atoke, mkishikana Mluhya na Mjaluo, Ruto ataenda. Unasikia?
Wewe. Wewe Zakayo, Zakayo.
Mimi sipendi TV.
Zakayo.
Unasikia, Mr. Speaker?
Spika, memba anatusi Zakayo na uko hapo.
Mr. Speaker, nikitusiwa lazima uni
Concentrate na media.
protect. Sawa sawa.
We wachana watu hawa.
Point yangu ilikuwa ni hii, Mr. Speaker. Mjaluo na Mkikuyu, Mjaluo na Mluhya tusitumiwe na hao Wakikuyu na Wakale. Saa hizi tunatumiwa hapa kila siku bunge tukija, tukienda rally, sisi kazi yetu ni kupiga one term, two term, one term, two term. Hao penye wamekaa wanafikiria penye 2032 watachukua power. Wamejua 2027 Ruto anaingia bila kupingwa. Wamejua sisi tunapiga one term, two term. Tukifikiria miujiza ifanyike 2027 tuchukue power. Tukifikiria miujiza ifanyike 2032 tuchukue power. Hao wameshajipanga. Kidogo kidogo utasikia Ndindi Nyoro president, deputy president Mkale. Sisi tena turudi hapa tupige siasa. Sifuna ndio huyo anasema mimi ndio Sifuna. TB Mchalala. Sisi tunataka power. Hapo ndio tumewekwa. Lakini power yenyewe hatuna strategy ya kuipata. Mr. Speaker, asante.
Dakika anga kwa TV.
Mimi sipendi TV.
Sasa huyu gun pia.
Umetukana hapa na asante, asante, asante ya nini?